Martha Koome ameomboleza Jaji Majanja pamoja na vijana wa kizazi cha Gen Z waliofariki kwenye maandamano yanayoendelea nchini. Hata hivyo, Koome alipongeza kizazi cha Gen Z kwa kuwasilisha matakwa yao ya kidemokrasia, akiongezea kuwa wanawaunga mkono kwa kutetea sheria ya Kenya. Hata hivyo, alizungumza akiwa katika ibada hiyo ya wafu iliyofanyika katika kanisa la Friends eneo la Ngong Road, kaunti ya Nairobi.
Justice Majanja gave back wholeheartedly. He was a mentor and a provider to many. By emulating his example, all we can do is all of us become the defenders of the law and the providers of our own communities. He has left us at a difficult time as a nation, when we are mourning also our children who have died in the quest of expressing their rights as founded in the Constitution. But as this was going on, we kept on urging that we, the judiciary, must stand as the beacon of the defense of the rule of law and the administration of justice. So we will honor Justice Majanja by standing as the last bastion of the defense of the rule of law, the defense of the vulnerable.
Tukiachana na taarifa hiyo.